Kwanza nianze kwa majina yangu, naitwa Mudianga maarufu mzee wa Element kutokea grupu la wazee wa Njiwa. Bwana, kuzungumzia mechi ya leo, leo ni mechi ngumu sana upande wetu, lakini naamini kwamba kwa kuwa mwaka huu sisi tuna jambo letu kuelekea hatua ya group stage, leo tutaweza kushinda hapa ushindi wa bao 4. Nawaambia mashabiki wa Yanga wote wapo nyumbani, waliokuwepo karibu jirani kabisa na jiji la Dar es Salaam, wasogee hapa Lupaso. Tiketi bado zinapatikana za mzunguko, wafike hapa mapema tuweze kuangamiza watu. Leo hawa watu wanakufa. Yaani wanakufa iwe jua iwe mvua. Leo wanakufa hapa, si chini ya goli 4 au goli 3. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie tu kwamba hapa ni swala la muda tu kuelekea kumpasua huyu Msudani, ni swala la muda tu.
Kitu gani kinawapa jeuri mashabiki wa Yanga kuamini mechi ya leo mnashinda?
Sawa sawa. Kwanza Yanga hii sio Yanga ile ambayo unaijua wewe ya miaka mitatu minne ambayo imepita. Ujeuri ambao tunaupata kutokana na kikosi bora ambacho tunacho sisi kwa sasa. Ukizungumzia kikosi bora nazungumzia wachezaji professional player ambao tupo nao sisi. Ukiwazungumzia akina Fiston Mayele, akina Aziz Ki, tuna jeuri ya kwenda kulichukua kombe hili la Afrika. Mimi naamini kwamba Msudani hapa anasubiria tu muda ya yeye kukamilisha katika hatua hii ambayo sisi ya wanayanga tunamu ya kuingia hapo group stage na kisha kwenda robo finali, kwenda nusu finali na kwenda finali kuchukua kombe lenyewe la Afrika kutokana na kikosi bora ambacho tunacho kwa sasa barani Afrika.
Watani zako wanasikika wakisema kwamba Yanga leo hatoboi. Hii unaichukuaje kauli ya kupitia watani zako?
Unajua siku zote hata sisi mambo hayo tunayo. Unajua adui yako siku zote unamwombea njaa. Hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza akaja akaongea kwamba Young Africans leo hawezi kuondoka na ushindi hapa. Na hilo tumethibitisha juzi. Tulikuwa tumewekea waziri aliongea hapa kuhusiana na masuala kwenda kuwapokea wageni, na sisi wote tukakubaliana kwamba masuala kuwapokea wageni yakae pembeni, lakini tumeona wao wamejitokeza airport pale kwenda kuwapokea wenyeji wageni wetu. Kwa hiyo kama aliweza kwenda kumpokea mgeni wetu, hawezi kusapoti kwamba sisi tuje kupata ushindi hapa. Yeye ndo anaongea kwamba sisi tunaweza tukapoteza hii game, lakini sio na Yanga kutokana na kikosi ambacho tunacho bora msimu huu. Mimi naamini leo hapa Msudani anapasuka, na mimi kila laheri pia mimi wa Di Agosto ambayo ni timu yangu ya tatu kwa kuipenda barani Afrika. Ukitoa Young Africans timu ya taifa, timu nyingine ambayo naipenda kutoka moyoni na naifuatilia tangia nikiwa niko mdogo ni Primeiro de Agosto ambao wanaenda kucheza na hawa makolo ndugu zetu kesho. Kwa hiyo mimi nadhani leo hapa leo tunapata ushindi mzuri tu. Wanayanga ambao wako nyumbani kama nilivyokuambia wasogee hapa uwanjani. Matokeo tunapatikana si chini ya goli 3 ama goli 4. Na kuelekea mchezo wa ndugu zetu kesho, mimi naombea kila laheri sana Angola. Mungu awabariki waweze kupata ushindi mzuri wa magoli 5 hata magoli 6. Timu hii ya kina Kibu Denis hauwezi kufungwa na timu ambayo ina Kibu Denis hata siku moja. Kwa hiyo Angola wajitahidi tu, huyu ni kitoga wa Tanzania, wampasue hata bao 7 bao 8, sisi tupate furaha. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu kwamba wananchi wasogee uwanjani hapa mapema tu, hakuna shida, hakuna makando makando, ni starehe tu. Tunaondoka na sisi chini ya goli 4 goli 3 hapa ndugu yangu.
Mudi, shukrani sana mtumikia.
Hamna taabu ndugu yangu.
Bwana vipi bwana, neno lako ni lipi mechi ya leo?
Sisi kama wananchi wala hatuna mbambamba. Tushasema hatuna mbambamba. Kuanzia mechi hii mpaka mechi ya mtani ni ushindi mwanzo mwisho. Kwanza leo tunaweza kupiga goli 3 goli 4 kutokana na jinsi tulivyojiandaa. Timu yetu tuna timu nzuri, tukiangalia kuanzia golikipa mpaka sehemu zote Yanga imeenea. Kwa hatuna wasiwasi na matokeo. Sisi tunafuzu kwenda makundi. Yaani no doubt tunaenda makundi. Kwa hiyo hakuna shida kabisa. Yaani timu yetu iko vizuri, wanapambana, wachezaji wako vizuri. Hamna majeruhi, majeruhi mmoja tu Ngushi. Lakini wote wako salama na tunashinda. Tuombe Mungu atupe afya, lakini tunashinda siku ya leo.
Wanakuambia kwamba Al Hilal ni timu kubwa, ina kocha mwenye uzoefu mkubwa kwenye mechi za kimataifa, lakini pia wana kikosi kizuri. Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga anaenda kupoteza mechi hii ya leo.
Kweli wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, lakini Yanga tuna timu nzuri zaidi yao kutokana na kocha wao Ibenge yupo Al Hilal, hata si kocha wetu Nabi aisha kwa Al Hilal. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, yani kwa sisi ni timu ya kawaida. Kwa sasa hivi Yanga ilivyo, timu yoyote Afrika inaweza kucheza nayo na tukapata matokeo kwa sababu timu yetu ni nzuri sana. Wewe jifikirie timu ina mechi kibao haijawahi kufungwa. Timu ina mechi nyingi haijawahi kufungwa. Unasemaje timu mbaya? Kwa hiyo ni timu nzuri, hatuogopi chochote.
Endapo leo Yanga ikikosa matokeo, ikifungwa, wananchi mtasemaje?
Ikikosa matokeo nifuate pale, uje nipige vibao. Uje nifuate vibao. Yaani ukikosa matokeo nifuate pale, nifuate vibao. Tunashinda. Tunashinda.
Bwana, shukrani, mpe mwenzako.
Asante, hivyo ni na Maseke 10.
Bana, kwanza umeona kwanza. Kwanza umeona kwanza.
Azizi Ki namba 10 leo kuwaua.
Namba ngapi? Habari wanayo leo. Tumekuja kuwaua. Tumekuja kufanyaje? Tumekuja kufanyaje? Kuwaua. Wale ambao wapo nyumbani makolo wale ambao wanatuombea sisi tufungwe. Yaani wao tumekuja kuwadhihirisha kama sisi ni wakubwa kuliko wao. Yaani Yanga ni mkubwa kuliko Simba, yaani ibaki hivyo tu.
Bwana, shukrani.
Nimekuja kuangalia nani Al Ahly.
Umekuja kuangalia sio Yanga.
Al Ahly.
So Yanga.
Kwa nini umekuja kuiangalia Al Ahly?
Nimekuja kuiangalia kwa performance yao, ndio maana nimekuja kuicheki. Yeah.
Wanakwambia nyumbani kwanza, wewe kwa hiyo hutaki hiyo nyumbani kwanza.
Naam.
Wanakwambia nyumbani kwanza, wewe unaikataa hiyo nyumbani kwanza.
Kila mtu acheze mechi yake. Unaona, kila mtu acheze mechi yake na sisi tunasubiri, tunakuja kuangalia wapinzani. Mimi leo sishabiki Yanga, na washabikia Al Ahly. Kila mtu anapenda, anachagua anachokipenda mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unahisi leo itakuwa mechi ya aina gani leo?
Mechi ni ngumu, lakini Al Ahly watashinda goli 2-0. Wao wana msemo, wanasema kwamba vipi, iwe jua iwe mvua atoki mtu, au sio bwana? Kuna msemo mwingine wanasemaje, kwa Mkapa atoki mtu. Kwanza huo msemo wametogeza sisi hapa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni msemo wa kusema atoki mtu, ni msemo wetu sisi. Kwa hiyo wao wanasema iwe jua iwe mvua wanashinda, au sio? Sisi tunasema kwamba vipi, iwe mawingu iwe dalili ya mawingu, wanakaa hapo.
Wanakaa.
Yes.
Kwa hiyo wewe hutaki kabisa Yanga ishinde leo.
Siwezi kumwombea ashinde. Yeah.
Hutaki.
Hata kidogo.
Upo kwenye kundi la mashabiki wa Yanga wakikupiga.
Nikwambie kitu, mpira sio wadui. Unaona bwana, wadui wetu tunakuja tukishakuwa uwanjani. Mpira ukishaisha sisi sio maadui. Kwa hao wote hawawezi kunitilia fujo. Ni wengi na wajua hawawezi.
Bwana huyu hapa mwananchi, hebu mwambie huyu hapa mwananchi mwenzako huyu hapa.
Amwambie asogee hapa.
Bwana anakwambia kwamba leo unakufa leo.
Leo tuko vizuri. Leo tunampiga mtu 3-0.
3-0.
3-0.
Umemsikia anachokwambia, lakini anakuombea vibaya leo.
Huyu ni kawaida, hajawahi kuongeaga mazuri kwetu sisi. Watu wa Simba hawajawahi kuongea mazuri kwetu sisi. Ila leo 3-0.
Mazuri kwa nyinyi. 3-0.
Mheshimiwa anasema 3-0. 3-0 leo ikishinda Yanga 3-0, mimi naacha ushabiki wa mpira. Yanga, kikosi cha Yanga nachokijua mimi, wale wachezaji wote sasa na mguu wa sako.
Mnasikia huko?
Huyu ana neno lolote, huyu maneno tu, yani kama anasema maneno ya kanga. Leo tunapiga mtu 3-0 basi. Kwanza tunashukuru sana kuja kutusapoti, ndio inavyotakiwa vitu kama hivi. Washabiki kama ndo tunawapenda. Hata sisi siku ya Simba tutakuja kuwasupport hivyo hivyo. Kwa sababu sisi ni nchi moja, watu wa moja, kila kitu ni kimoja. Kwa hiyo tunashukuru.
Sikia mwandishi wa habari, lakini waambie wasije wakanitilia tu vurugu.
Vurugu hawezi kukaa.
Naomba ulinzi tu niwepo nao.
Utakaa na mimi, utakaa na mimi.
Naomba ulinzi.
Leo mwenzio anakuombea mabaya na wewe unamuombeaje vipi mechi ya kesho?
Mimi nitamwombea mechi ya kesho mazuri tu, kwa sababu sisi ni nchi moja, ni watu wa moja, taifa moja. Kwa hiyo sina muombea kitu kizuri tu. Kwa hiyo sina muombea heri.
Bwana anakuombea heri huyu.
Ananyomba ile. Unajua nikwambie kitu hiyo, siwezi kupigwa.
Atakaa na mimi ili asipigwe.
Mimi mwenyewe na ulinzi wa kutosha yani. Na isitoshe hawezi kunizuia hawa mashabiki wa Yanga hata mmoja. Ni mpira sio wadui. Umeelewa? Sisi wote tunakuja kuangalia mpira, nani tunakuja kucheki mpira. Nikwambie kitu mwandishi wa habari, mimi nimekuja uwanjani, nimekuja kuangalia Yanga. Au sio bwana? Nimekuja kucheki wanapokosea na mimi nitoe kasoro. Sio nibaki tu nyumbani niseme bwana Yanga hamna hivi. Nakuja kuangalia wapi wanakosea, hata siku waandishi wa habari wakiniuliza na mimi natoa kasoro zao. Yeah. Asante sana.